Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Swahili ebook before it's gone.
Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Swahili listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mume na mkewe wanatazama rasimu ya sakafu. Wanaenda kuona nyumba ipi? Na hili je, lina sebule nzuri na kubwa.
Napenda sebule kubwa, lakini pia nataka nafasi ya kuegesha gari.
Na tuone. Na hili je?
Ndiyo, hilo ni nzuri. Twaweza kwenda kuiona?
Ngoja kidogo. Kabati lake si ni ndogo sana?
Jambo njema. Panaonekana hamna lile lililo timilifu. Ngoja, na hili je?
Lina kila tunalohitaji, sivyo? Na kabati lake pia ni kubwa mno. Twende tukalitazame.
Sawa.
Wanaenda kuona nyumba ipi? Mume na mkewe wanatazama rasimu ya sakafu. Wanaenda kuona nyumba ipi? Na hili je, lina sebule nzuri na kubwa.
Napenda sebule kubwa, lakini pia nataka nafasi ya kuegesha gari.
Na tuone. Na hili je?
Ndiyo, hilo ni nzuri. Twaweza kwenda kuiona?
Ngoja kidogo. Kabati lake si ni ndogo sana?
Jambo njema. Panaonekana hamna lile lililo timilifu. Ngoja, na hili je?
Lina kila tunalohitaji, sivyo? Na kabati lake pia ni kubwa mno. Twende tukalitazame.
Sawa.
Mwanamke anaandaa nafasi kwenye hoteli. Anaenda kuishi katika chumba gani? Hoteli ya pande ya kisiwa yaani Seaside. Naweza kukusaidiaje?
Ningelipenda kuishi usiku mmoja katika mwezi wa Septemba tarehe 22.
Sawa. Usiku mmoja kutoka mwezi wa Septemba 22. Watu wangapi?
Wawili.
Ungelipenda chumba cha kuvuta au sio cha kuvuta sigara?
Sio cha kuvuta.
Chumba kisicho cha kuvuta siku hiyo ni kwenye sehemu ya kutazama mlima. Ni sawa kwako?
Vema, nilikuwa natarajia kupata sehemu ya kutizama kisiwa.
Niwie radhi, lakini chumba kilichobaki sehemu hiyo ni ya kuvuta sigara.
Naelewa. Kunayo chumba kisicho cha kuvuta sigara sehemu hii katika mwezi Septemba 23.
Ndiyo, kunayo.
Sawa, tutaishi kuanzia tarehe 23.
Anaenda kuishi katika chumba gani? Mwanamke anaandaa nafasi kwenye hoteli. Anaenda kuishi katika chumba gani? Hoteli ya pande ya kisiwa yaani Seaside. Naweza kukusaidiaje?
Ningelipenda kuishi usiku mmoja katika mwezi wa Septemba tarehe 22.
Sawa. Usiku mmoja kutoka mwezi wa Septemba 22. Watu wangapi?
Wawili.
Ungelipenda chumba cha kuvuta au sio cha kuvuta sigara?
Sio cha kuvuta.
Chumba kisicho cha kuvuta siku hiyo ni kwenye sehemu ya kutazama mlima. Ni sawa kwako?
Vema, nilikuwa natarajia kupata sehemu ya kutizama kisiwa.
Niwie radhi, lakini chumba kilichobaki sehemu hiyo ni ya kuvuta sigara.
Naelewa. Kunayo chumba kisicho cha kuvuta sigara sehemu hii katika mwezi Septemba 23.
Ndiyo, kunayo.
Sawa, tutaishi kuanzia tarehe 23.
Mwanamke anaongea na mtengenezaji nywele wake. Angelipenda kutengeneza nywele yake vipi?
Hello, naweza kukusaidia?
Hello, nina hifadhi ya Bi Richie saa 9 ya mchana.
Karibu Bi Richi. Njoo huku. Naweza kukusaidia vipi leo?
Ningelipenda kubadilisha mtindo wa nywele yangu kidogo.
Sawa, ungependa urefu gani?
Urefu wa hadi kwenye bega.
Sawa. Je, na nywele ya mbele ya uso?
Ziwache.
Wima chini au uwe na nafasi katika upande?
Sehemu ya upande kidogo.
Pande ipi?
Pengine kushoto kidogo kutoka katikati.
Naelewa. Tutaanza na shampoo, hivyo basi njoo huku.
Angelipenda kutengeneza nywele yake vipi? Mwanamke anaongea na mtengenezaji nywele wake. Angelipenda kutengeneza nywele yake vipi?
Hello, naweza kukusaidia?
Hello, nina hifadhi ya Bi Richie saa 9 ya mchana.
Karibu Bi Richi. Njoo huku. Naweza kukusaidia vipi leo?
Ningelipenda kubadilisha mtindo wa nywele yangu kidogo.
Sawa, ungependa urefu gani?
Urefu wa hadi kwenye bega.
Sawa. Je, na nywele ya mbele ya uso?
Ziwache.
Wima chini au uwe na nafasi katika upande?
Sehemu ya upande kidogo.
Pande ipi?
Pengine kushoto kidogo kutoka katikati.
Naelewa. Tutaanza na shampoo, hivyo basi njoo huku.
Mwanafunzi wa kiume na kike wanatazama matangazo ya kazi. Mwanafunzi wa kike ataandikisha kazi ipi? Hebu, unadhania nini kuhusu kazi hii? Ujira wa saa moja ni juu sana.
Ndivyo, ujira unaonekana mzuri sana, lakini waweza kupeleka magazeti sehemu tofauti?
Bila shaka, mimi ni stadi kwa kuendesha baiskeli, lakini ninahofia kuamka mapema.
Na hii je? Ujira sio kubwa vile, lakini unaweza kufanya kazi kwa masiku 2 au 3 kwa wiki na kuanza kufanya kazi jioni.
Ala, hii! Mchukuzi pesa katika supamaketi, sivyo? Itakuwa nzuri kufanya kazi baada ya shule.
Hii katika duka la kahawa linaweza kuwa nzuri pia.
Ndivyo, napapenda, na iko kwenye barabara ya kwenda shuleni.
Si mbaya, sivyo?
Niandikishe ipi?
Ipi iko katikati, duka la kahawa au ya kupeleka magazeti sehemu tofauti?
Ujira wa kazi ya gazeti ni nzuri sana. Sawa, nimebadilisha uamuzi wangu. Itanibidi niamke mapema. Mwanafunzi wa kike ataandikisha kazi ipi? Mwanafunzi wa kiume na kike wanatazama matangazo ya kazi. Mwanafunzi wa kike ataandikisha kazi ipi? Hebu, unadhania nini kuhusu kazi hii? Ujira wa saa moja ni juu sana.
Ndivyo, ujira unaonekana mzuri sana, lakini waweza kupeleka magazeti sehemu tofauti?
Bila shaka, mimi ni stadi kwa kuendesha baiskeli, lakini ninahofia kuamka mapema.
Na hii je? Ujira sio kubwa vile, lakini unaweza kufanya kazi kwa masiku 2 au 3 kwa wiki na kuanza kufanya kazi jioni.
Ala, hii. Mchukuzi pesa katika supamaketi, sivyo? Itakuwa nzuri kufanya kazi baada ya shule.
Hii katika duka la kahawa linaweza kuwa nzuri pia.
Ndivyo, napapenda, na iko kwenye barabara ya kwenda shuleni.
Si mbaya, sivyo?
Niandikishe ipi?
Ipi iko katikati, duka la kahawa au ya kupeleka magazeti sehemu tofauti?
Ujira wa kazi ya gazeti ni nzuri sana. Sawa, nimebadilisha uamuzi wangu. Itanibidi niamke mapema. Mwanamke anapima nguo huku akiongea na karani. Atanunua nguo gani?
Inafanana vyema kwako na inakutosha vizuri sana.
Naelewa. Inanitosha, lakini mimi huvaa rangi dhahiri. Sijazoea mtindo huu.
Hata hivyo, nadhani unafanana vizuri.
Kweli? Itanichukua ujasiri ili niweze kuvaa hivi.
Unaonaje rinda hii? Mtindo wake ni nyamavu, hivyo basi haitaangaza vile.
Uko sawa. Wacha nijaribu hiyo.
Endelea. Unadhania nini kulihusu?
Hili ni sawa kwangu kuliko ya kwanza. Una mtindo huu wa mikono mirefu?
Ndiyo, tunao.
Asante. Nitanunua hiyo. Atanunua nguo gani? Mwanamke anapima nguo huku akiongea na karani. Atanunua nguo gani?
Inafanana vyema kwako na inakutosha vizuri sana.
Naelewa. Inanitosha, lakini mimi huvaa rangi dhahiri. Sijazoea mtindo huu.
Hata hivyo, nadhani unafanana vizuri.
Kweli? Itanichukua ujasiri ili niweze kuvaa hivi.
Unaonaje rinda hii? Mtindo wake ni nyamavu, hivyo basi haitaangaza vile.
Uko sawa. Wacha nijaribu hiyo.
Endelea. Unadhania nini kulihusu?
Hili ni sawa kwangu kuliko ya kwanza. Una mtindo huu wa mikono mirefu?
Ndiyo, tunao.
Asante. Nitanunua hiyo.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.
Rais wa kampuni na katibu wake wanazungumza kwenye simu. Ni waraka gani katibu atapeleka katika idara ya mauzo?
Hujambo, waweza kunifanyia msaada? Kuna waraka katika dawati langu, ningelipenda uipeleke katika idara ya mauzo.
Hakika. Ni waraka gani?
Nadhani iko katika bahasha ya bluu.
Bahasha ya bluu. Kuna bahasha mbili za bluu kwenye dawati lako.
Hakika, kuna kifungu nyekundu juu na upande wa kulia mwa bahasha hiyo. Uliona muhuri wa kijani ni ule waraka tuliopeana katika mwelekezo wa uajiri.
Uliona muhuri nyekundu? Sawa, nimeupata.
Vyema, hivyo tafadhali upeleke kwenye idara ya mauzo kabla ya saa 7 adhuhuri na uhakikishe umeutuma kwa meneja moja kwa moja. Unamjua, sivyo?
Ndivyo, nimekutana na kuzungumza na yeye mara kadhaa.
Vyema. Na unaweza peleka bahasha ile ingine kwa posta?
Ndiyo bwana. Ni waraka gani katibu atapeleka katika idara ya mauzo? Rais wa kampuni na katibu wake wanazungumza kwenye simu. Ni waraka gani katibu atapeleka katika idara ya mauzo?
Hujambo, Waweza kunifanyia msaada? Kuna waraka katika dawati langu ningelipenda uipeleke katika idara ya mauzo.
Hakika, ni waraka gani?
Nadhani iko katika bahasha ya bluu.
Bahasha ya bluu. Kuna bahasha mbili za bluu kwenye dawati lako.
Hakika, kuna kifungu nyekundu juu na upande wa kulia mwa bahasha hiyo. Uliona muhuri wa kijani ni ule waraka tuliopeana katika mwelekezo wa uajiri.
Uliona muhuri nyekundu? Sawa, nimeupata.
Vyema, hivyo tafadhali upeleke kwenye idara ya mauzo kabla ya saa 7 adhuhuri na uhakikishe umeutuma kwa meneja moja kwa moja. Unamjua, sivyo?
Ndivyo, nimekutana na kuzungumza na yeye mara kadhaa.
Vyema. Na unaweza peleka bahasha ile ingine kwa posta?
Ndiyo bwana. Mwanamke anapiga simu katika mgahawa. Alikuwa akila chakula cha mchana katika meza gani?
Hujambo, naweza kukusaidiaje?
Nilikula chakula changu cha mchana hapo awali kidogo, na nadhani niliwacha leso yangu hapo.
Uliwacha leso yako kwa meza? Unaweza kumbuka ulipokaa? Nitaenda kuitafuta.
Naam, ilikuwa nyuma ya mgahawa.
Ulikuwa katika sehemu ya kuvuta sigara au sehemu pasipovutwa sigara?
Sehemu pasipovutwa sigara.
Je, ulikaa katika meza ya huduma au katika meza ya kawaida?
Nilikaa katika meza ya watu wanne.
Sawa basi, nitaenda kuangalia. Tafadhali subiri kidogo.
Asante sana. Alikuwa akila chakula cha mchana katika meza gani? Mwanamke anapiga simu katika mgahawa. Alikuwa akila chakula cha mchana katika meza gani?
Hujambo, naweza kukusaidiaje?
Nilikula chakula changu cha mchana hapo awali kidogo, na nadhani niliwacha leso yangu hapo.
Uliwacha leso yako kwa meza? Unaweza kumbuka ulipokaa? Nitaenda kuitafuta.
Naam, ilikuwa nyuma ya mgahawa.
Ulikuwa katika sehemu ya kuvuta sigara au sehemu pasipovutwa sigara?
Sehemu pasipovutwa sigara.
Je, ulikaa katika meza ya huduma au katika meza ya kawaida?
Nilikaa katika meza ya watu wanne.
Sawa basi, nitaenda kuangalia. Tafadhali subiri kidogo.
Asante sana. Mtu anatafuta nyumba ya ghorofa. Ni nyumba ipi ya ghorofa atakayochagua?
Samahani, ninatafuta nyumba ya ghorofa katika eneo hii. Unaweza nionyesha rasimu ya baadhi ya ghorofa?
Bila shaka, ni ya mtu mmoja?
Hapana, nitaishi na bibi yangu. Nataka sebule, chumba cha kulala na ya kusoma.
Sawa. Na hii je? Kuna vyumba viwili pamoja na sebule, ingawa inaweza kuwa na kelele kidogo kwa sababu iko karibu na barabara kubwa.
Naona, mimi hufanya kazi nyumbani. Kwa hivyo, nahitaji mahali patulivu. Na ningependa sebule iwe ya umbo wa mraba.
Naam. Na hii je? Iko mbali kidogo na stesheni, lakini katika eneo tulivu ya makazi. Kuna vyumba viwili na sebule, lakini chumba kimoja ni nyembamba.
Hatuna vitu vingi. Hivyo basi, hii itaweza kututosha.
Tunaweza kukuonyesha ghorofa ingine ambayo ina vyumba viwili kubwa, lakini iko mbali zaidi na stesheni.
La, asante. Ningelipenda kwenda kuona ile ya pili ulionionyesha.
Ni nyumba ipi ya ghorofa atakayochagua? Mtu anatafuta nyumba ya ghorofa. Ni nyumba ipi ya ghorofa atakayochagua?
Samahani, ninatafuta nyumba ya ghorofa katika eneo hii.
Unaweza nionyesha rasimu ya baadhi ya ghorofa?
Bila shaka, ni ya mtu mmoja?
Hapana, nitaishi na bibi yangu. Nataka sebule, chumba cha kulala na ya kusoma.
Sawa. Na hii je? Kuna vyumba viwili pamoja na sebule, ingawa inaweza kuwa na kelele kidogo kwa sababu iko karibu na barabara kubwa.
Naona, mimi hufanya kazi nyumbani. Kwa hivyo, nahitaji mahali patulivu. Na ningependa sebule iwe ya umbo wa mraba.
Naam. Na hii je? Iko mbali kidogo na stesheni, lakini katika eneo tulivu ya makazi. Kuna vyumba viwili na sebule, lakini chumba kimoja ni nyembamba.
Hatuna vitu vingi. Hivyo basi, hii itaweza kututosha.
Tunaweza kukuonyesha ghorofa ingine ambayo ina vyumba viwili kubwa, lakini iko mbali zaidi na stesheni.
La, asante. Ningelipenda kwenda kuona ile ya pili ulionionyesha.
Mwanamke anaagiza keki ya sikukuu ya kuzaliwa. Ataagiza keki gani? Samahani, ningelipenda kuagiza keki ya sikukuu ya kuzaliwa ya binti yangu.
Sawa, unaweza nieleza ni keki aina gani unayotafuta?
Binti yangu anapenda chokoleti. Nadhani keki ya chokoleti itafaa. Unaweza weka fuu juu yake?
Hakika, tuna keki ya mviringo na ya mraba. Ungependa ipi?
Ya mviringo tafadhali.
Sawa, binti yako anaenda kuwa na miaka mingapi?
Atakuwa na miaka 12.
Sawa, basi tutatayarisha mishumaa 12. Ungelipenda kuandika ujumbe?
Ndiyo. Tafadhali andika sikukuu ya kuzaliwa.
Sawa, ungelipenda maandishi yawe katika rangi ya waridi? Kama ni hivyo, tutaiweka kwa sahani nyeupe. Vinginevyo, tutaweza kuandika kwa rangi nyeupe na kuiweka kwa sahani ya rangi ya waridi.
Tafadhali andika kwa rangi ya waridi na uiweke kwa sahani nyeupe. Ataagiza keki gani? Mwanamke anaagiza keki ya sikukuu ya kuzaliwa. Ataagiza keki gani? Samahani, ningelipenda kuagiza keki ya sikukuu ya kuzaliwa ya binti yangu.
Sawa, unaweza nieleza ni keki aina gani unayotafuta?
Binti yangu anapenda chokoleti. Nadhani keki ya chokoleti itafaa. Unaweza weka fuu juu yake?
Hakika, tuna keki ya mviringo na ya mraba. Ungependa ipi?
Ya mviringo tafadhali.
Sawa, binti yako anaenda kuwa na miaka mingapi?
Atakuwa na miaka 12.
Sawa, basi tutatayarisha mishumaa 12. Ungelipenda kuandika ujumbe?
Ndiyo. Tafadhali andika sikukuu ya kuzaliwa.
Sawa, ungelipenda maandishi yawe katika rangi ya waridi? Kama ni hivyo, tutaiweka kwa sahani nyeupe. Vinginevyo, tutaweza kuandika kwa rangi nyeupe na kuiweka kwa sahani ya rangi ya waridi.
Tafadhali andika kwa rangi ya waridi na uiweke kwa sahani nyeupe. Mwanamume na mwanamke wanazungumza kuhusu ratiba ya kuhama. Ni lini watahama? Nadhani tuamue tarehe ya kuhama na kuita kampuni ya kuhama.
Ndiyo, nilikuwa naangalia baadhi ya makampuni ya kuhama.
Sitaki kulipa fedha nyingi.
Nakubali, kampuni hii ina punguzo. Kwa mfano, wanapunguza kwa kiasi ya 10% ukihifadhi angalau mwezi mmoja kabla ya siku ya kuhama.
Angalau mwezi mmoja kabla ya siku ya kuhama. Hivyo basi, itatubidi kuhama baada ya Disemba tarehe 15 ili kupata punguzo.
Ndiyo, na kuna punguzo zaidi tukihifadhi katika siku isiyo ya wikendi.
Katika siku isiyo ya wikendi? Naam, nina mkutano Jumatatu asubuhi na maonyesho ni Jumanne na Jumatano. Hivyo
Ijumaa itakuwa siku nzuri kwa sababu tutaweza kuandaa nyumba hiyo mpya wikendi.
Ndiyo. Subiri. Wanasema kuna punguzo ya asilimia 15 Jumatatu hadi Alhamisi na asilimia 5 Ijumaa.
Je, unataka kufanya nini?
Wacha tupate kwa bei nafuu iwezekanavyo. Hata hivyo, nitakuwa nimemalizana na maonyesho wakati huo. Ni lini watahama? Mwanamume na mwanamke wanazungumza kuhusu ratiba ya kuhama. Ni lini watahama? Nadhani tuamue tarehe ya kuhama na kuita kampuni ya kuhama.
Ndiyo, nilikuwa naangalia baadhi ya makampuni ya kuhama.
Sitaki kulipa fedha nyingi.
Nakubali, kampuni hii ina punguzo. Kwa mfano, wanapunguza kwa kiasi ya asilimia 10 ukihifadhi angalau mwezi mmoja kabla ya siku ya kuhama.
Angalau mwezi mmoja kabla ya siku ya kuhama. Hivyo basi, itatubidi kuhama baada ya Disemba tarehe 15 ili kupata punguzo.
Ndiyo, na kuna punguzo zaidi tukihifadhi katika siku isiyo ya wikendi.
Katika siku isiyo ya wikendi? Naam, nina mkutano Jumatatu asubuhi na maonyesho ni Jumanne na Jumatano. Hivyo
Ijumaa itakuwa siku nzuri kwa sababu tutaweza kuandaa nyumba hiyo mpya wikendi.
Ndiyo. Subiri. Wanasema kuna punguzo ya asilimia 15 Jumatatu hadi Alhamisi na asilimia 5 Ijumaa.
Je, unataka kufanya nini?
Wacha tupate kwa bei nafuu iwezekanavyo. Hata hivyo, nitakuwa nimemalizana na maonyesho wakati huo.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.
Mwanaume ananunua wakati wa kunadi wa kupatana bei. Ni nini na kwa bei gani ataenda kununua? Samahani, je, shati hili linapatikana tu katika seti ya tatu?
Tunaweza kuuza tofauti, lakini itakuwa bei ghali kwa kila shati.
Sawa, naam. Sihitaji shati tatu zinazofanana. Nifanye nini?
Ukinunua seti hizi tatu za tai pia, tutakupa punguzo katika shati ili ziwe tatu kwa bei ya moja.
Naona, seti tatu ya tai na pia napata seti tatu ya shati kwa bei ya moja.
Ndivyo.
Sawa, nitapeana shati zile zingine mbili kwa mtu mwingine.
Sawa bwana, ni njia gebali ya kuweka akiba.
Ni nini na kwa bei gani ataenda kununua? Mwanaume ananunua wakati wa kunadi wa kupatana bei. Ni nini na kwa bei gani ataenda kununua? Samahani, je, shati hili linapatikana tu katika seti ya tatu?
Tunaweza kuuza tofauti, lakini itakuwa bei ghali kwa kila shati.
Sawa, naam. Sihitaji shati tatu zinazofanana. Nifanye nini?
Ukinunua seti hizi tatu za tai pia, tutakupa punguzo katika shati ili ziwe tatu kwa bei ya moja.
Naona, seti tatu ya tai na pia napata seti tatu ya shati kwa bei ya moja.
Ndivyo.
Sawa, nitapeana shati zile zingine mbili kwa mtu mwingine.
Sawa bwana, ni njia gebali ya kuweka akiba. Mwanamke anapeana ripoti kuhusu uuzaji wa begi.
Ni begi gani lililouzwa zaidi? Hili ndilo ripoti ya begi za wanawake wetu tulizozindua mwezi jana. Kwanza, kuhusu rangi, nyeusi ndilo lililokuwa nambari ya kwanza kwa ununuzi. Kisha inafuatwa na nyeupe na bluu ya wingu. Manjano haikuuza vizuri sana.
Manjano haikuuza vizuri. Naam. Na umbo je?
Begi za saizi kubwa ziliuza kwa wingi kuliko za saizi ndogo. Begi unazoweza kuweka kitabu cha saizi ya A4 au jarida ndizo zilizosifika sana.
Sawa.
Kuhusu mikono, ngozi zilisifika sana kushinda mnyororo.
Naona. Inaonekana kuwa begi zinazoweza kuafikiana na mtindo rasmi zinauza sana.
Ndivyo. Kwa hivyo, nadhani tutumie rangi tulivu kama ya krimu au hanja kwa mkusanyiko wetu mpya.
Sawa basi. Wacha tutumie rangi ya krimu kwa rangi mpya inayofuata. Unaweza kukomesha toleo ya begi za manjano?
Sawa. Ni begi gani lililouzwa zaidi? Mwanamke anapeana ripoti kuhusu uuzaji wa begi. Ni begi gani lililouzwa zaidi? Hili ndilo ripoti ya begi za wanawake wetu tulizozindua mwezi jana. Kwanza, kuhusu rangi, nyeusi ndilo lililokuwa nambari ya kwanza kwa ununuzi. Kisha inafuatwa na nyeupe na bluu ya wingu. Manjano haikuuza vizuri sana.
Manjano haikuuza vizuri. Naam. Na umbo je?
Begi za saizi kubwa ziliuza kwa wingi kuliko za saizi ndogo. Begi unazoweza kuweka kitabu cha saizi ya A4 au jarida ndizo zilizosifika sana.
Sawa.
Kuhusu mikono, ngozi zilisifika sana kushinda mnyororo.
Naona. Inaonekana kuwa begi zinazoweza kuafikiana na mtindo rasmi zinauza sana.
Ndivyo. Kwa hivyo, nadhani tutumie rangi tulivu kama ya krimu au hanja kwa mkusanyiko wetu mpya.
Sawa basi. Wacha tutumie rangi ya krimu kwa rangi mpya inayofuata. Unaweza kukomesha toleo ya begi za manjano?
Sawa. Mwanamume anapiga simu kwa hospitali. Uchunguzi wa afya uko lini katika hospitali?
Samahani, naweza weka hifadhi ya uchunguzi wa afya?
Hakika, uchunguzi wa afya upo tu Jumatatu, Jumatano na Jumamosi, tofauti na uchunguzi wa kawaida. Ungelipenda gani?
Kunayo nafasi Jumamosi hii?
Ndiyo, tunafungua asubuhi pekee kila Jumamosi. Ni sawa kwako?
Asubuhi pekee? Hiyo ni ngumu kidogo. Unafungua hadi wakati gani masiku isiyo ya wikendi?
Tunafungua hadi saa 12 jioni Jumatatu na hadi saa 2 usiku Jumatano.
Naona. Mnafungua wakati gani asubuhi?
Tunafungua saa 2 asubuhi. Asubuhi yote ya wiki kesho imehifadhiwa tayari, lakini unaweza ngojea hadi wiki baada ya wiki kesho. Jumatatu na Jumatano zote ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi.
Sawa. Nitapiga simu tena baada ya kuangalia ratiba yangu.
Sawa bwana. Uchunguzi wa afya uko lini katika hospitali? Mwanamume anapiga simu kwa hospitali. Uchunguzi wa afya uko lini katika hospitali?
Samahani, naweza weka hifadhi ya uchunguzi wa afya?
Hakika, uchunguzi wa afya upo tu Jumatatu, Jumatano na Jumamosi, tofauti na uchunguzi wa kawaida. Ungelipenda gani?
Kunayo nafasi Jumamosi hii?
Ndiyo, tunafungua asubuhi pekee kila Jumamosi. Ni sawa kwako?
Asubuhi pekee? Hiyo ni ngumu kidogo. Unafungua hadi wakati gani masiku isiyo ya wikendi?
Tunafungua hadi saa 12 jioni Jumatatu na hadi saa 2 usiku Jumatano.
Naona. Mnafungua wakati gani asubuhi?
Tunafungua saa 2 asubuhi. Asubuhi yote ya wiki kesho imehifadhiwa tayari, lakini unaweza ngojea hadi wiki baada ya wiki kesho. Jumatatu na Jumatano zote ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi.
Sawa. Nitapiga simu tena baada ya kuangalia ratiba yangu.
Sawa bwana. Mwanamume anachukua binti wa rafikiye wa kike. Binti yake ni yupi? Samahani kukusumbua. Unaweza kwenda kumchukua binti yangu?
Ndiyo. Ananijua?
Ndiyo, amekuona kwa picha. Kwa hivyo, anapaswa kuwa na uwezo wa kukufahamu.
Sawa. Anafananaje?
Nywele yake ni nyeusi na msokoto. Yeye ni mwembamba na mrefu kuliko wastani.
Sawa. Jambo lingine lolote?
Alisema atavaa kofia niliyompa hapo mbeleni. Ni nyeupe na una utepe mweusi.
Inaonekana rahisi kupata. Sawa, nitaenda kumchukua kwa sasa.
Asante. Binti yake ni yupi? Mwanamume anachukua binti wa rafikiye wa kike. Binti yake ni yupi? Samahani kukusumbua. Unaweza kwenda kumchukua binti yangu?
Ndiyo. Ananijua?
Ndiyo, amekuona kwa picha. Kwa hivyo, anapaswa kuwa na uwezo wa kukufahamu.
Sawa. Anafananaje?
Nywele yake ni nyeusi na msokoto. Yeye ni mwembamba na mrefu kuliko wastani.
Sawa. Jambo lingine lolote?
Alisema atavaa kofia niliyompa hapo mbeleni. Ni nyeupe na una utepe mweusi.
Inaonekana rahisi kupata. Sawa, nitaenda kumchukua kwa sasa.
Asante. Mwanamume anaongea na mwanamke kuhusu pochi yake. Anaenda wapi kutafuta pochi yake?
Lo, siwezi kupata pochi yangu. Labda nimeiwacha mahali.
Nini? Unakumbuka ni mara gani ya mwisho uliitumia?
La, siwezi kukumbuka.
Naam. Wacha basi tujaribu kufikiria kule ulikokuwa leo.
Sawa. Kwanza nilienda kuona sinema na rafiki yangu. Baada ya hapo, tulienda kwa mgahawa. Lakini rafiki yangu alinilipia, kwa hivyo sikugusa pochi langu.
Lakini unakumbuka kuitumia ulipokuwa ukinunua tiketi ya sinema?
Ndiyo, na tulienda kwa pumziko. Baada ya hapo niligundua sikukuwa nayo.
Ulitumia pesa kwenye pumziko?
La, kwa vile ada ya wanachama unaelekezwa moja kwa moja kutoka kwa akiba ya benki kila mwezi. Lo, nimekumbuka, nilinunua juisi katika mashini ya kuchuuza.
Sawa basi, wacha twende huko na tuitafute. Anaenda wapi kutafuta pochi yake? Mwanamume anaongea na mwanamke kuhusu pochi yake. Anaenda wapi kutafuta pochi yake?
Lo, siwezi kupata pochi yangu. Labda nimeiwacha mahali.
Nini? Unakumbuka ni mara gani ya mwisho uliitumia?
La, siwezi kukumbuka.
Naam. Wacha basi tujaribu kufikiria kule ulikokuwa leo.
Sawa. Kwanza nilienda kuona sinema na rafiki yangu. Baada ya hapo, tulienda kwa mgahawa. Lakini rafiki yangu alinilipia, kwa hivyo sikugusa pochi langu.
Lakini unakumbuka kuitumia ulipokuwa ukinunua tiketi ya sinema?
Ndiyo, na tulienda kwa pumziko. Baada ya hapo niligundua sikukuwa nayo.
Ulitumia pesa kwenye pumziko?
La, kwa vile ada ya wanachama unaelekezwa moja kwa moja kutoka kwa akiba ya benki kila mwezi. Lo, nimekumbuka, nilinunua juisi katika mashini ya kuchuuza.
Sawa basi, wacha twende huko na tuitafute.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions.
See you next time.
Mwanafunzi wa kike na wa kiume wanaongea huku wakitazama ratiba yao ya darasa. Chagua ratiba ya siku ya mkutano ya mwanafunzi wa kiume.
Tunapaswa tuwe na mkutano kuhusu hotuba inayofuata ya kikundi chetu.
Sawa, ni lini uko na nafasi?
Mimi huja shuleni Jumatatu, Jumatano na Alhamisi.
Basi, pengine Jumatatu au Alhamisi itawezekana kwa sisi wawili kwa vile niko hapa Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Basi, ni vipi Alhamisi alasiri?
Hata hivyo, nawezeshwa baada ya kipindi cha tatu cha darasa la uchumi, lakini nina kibarua kuanzia saa 11. Kwa hivyo nitakuwepo kwa saa moja tu.
Hiyo inaonekana kuwa muda mfupi. Je, ni vipi Jumanne?
Isipokuwa historia ya kisiasa katika kipindi cha pili na sheria ya kimataifa katika kipindi cha nne, niko bure.
Naona. Nina historia ya Asia katika kipindi cha tatu na kisha nina kibarua jioni. Ni vipi kukutana asubuhi mapema na kuongea hadi kabla ya kipindi cha pili kuanza?
Naam, mimi si mtu wa asubuhi. Tunaweza kukutana Alhamisi? Nitabadilisha ratiba yangu ya kibarua kwa siku ingine.
Sawa. Uje kwenye chumba cha maamkuli darasa litakapoisha. Chagua ratiba ya siku ya mkutano ya mwanafunzi wa kiume. Mwanafunzi wa kike na wa kiume wanaongea huku wakitazama ratiba yao ya darasa. Chagua ratiba ya siku ya mkutano ya mwanafunzi wa kiume.
Tunapaswa tuwe na mkutano kuhusu hotuba inayofuata ya kikundi chetu.
Sawa. Ni lini uko na nafasi?
Mimi huja shuleni Jumatatu, Jumatano na Alhamisi.
Basi, pengine Jumatatu au Alhamisi itawezekana kwa sisi wawili kwa vile niko hapa Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Basi, ni vipi Alhamisi alasiri?
Hata hivyo, nawezeshwa baada ya kipindi cha tatu cha darasa la uchumi, lakini nina kibarua kuanzia saa 11. Kwa hivyo nitakuwepo kwa saa moja tu.
Hiyo inaonekana kuwa muda mfupi. Je, ni vipi Jumanne?
Isipokuwa historia ya kisiasa katika kipindi cha pili na sheria ya kimataifa katika kipindi cha nne, niko bure.
Naona. Nina historia ya Asia katika kipindi cha tatu na kisha nina kibarua jioni. Ni vipi kukutana asubuhi mapema na kuongea hadi kabla ya kipindi cha pili kuanza?
Naam, mimi si mtu wa asubuhi. Tunaweza kukutana Alhamisi? Nitabadilisha ratiba yangu ya kibarua kwa siku ingine.
Sawa. Uje kwenye chumba cha maamkuli darasa litakapoisha. Mwanamume na mwanamke wanaongea. Yupi ni ndugu mdogo wa mwanamke?
Nilisikia una ndugu pacha. Sikujua.
Ndiyo, lakini watu husema hatufanani. Ona, ndugu yangu yupo katika picha hii, lakini unaweza sema ni yupi?
Naam, sioni yeyote anayekufanana. Labda huyu aliyevaa kofia.
La, si huyo. Ana nywele nyeusi kama mimi.
Naam, basi huyu mrefu.
La, yeye si mrefu hivyo.
Bado siwezi mpata. Hamfanani sana.
Najua. Labda miwani inafanya iwe ngumu zaidi.
Miwani? Basi huyu hapa, wa pili kutoka kushoto.
Umepata. Je, namfanana? Yupi ni ndugu mdogo wa mwanamke? Mwanamume na mwanamke wanaongea. Yupi ni ndugu mdogo wa mwanamke?
Nilisikia una ndugu pacha. Sikujua.
Ndiyo, lakini watu husema hatufanani. Ona, ndugu yangu yupo katika picha hii, lakini unaweza sema ni yupi?
Naam, sioni yeyote anayekufanana. Labda huyu aliyevaa kofia.
La, si huyo. Ana nywele nyeusi kama mimi.
Naam, basi huyu mrefu.
La, yeye si mrefu hivyo.
Bado siwezi mpata. Hamfanani sana.
Najua. Labda miwani inafanya iwe ngumu zaidi.
Miwani? Basi huyu hapa, wa pili kutoka kushoto.
Umepata. Je, namfanana? Mwanamume na mwanamke wanaongea huku wakitazama kura ya maoni inayohusu somo wanazopenda watoto. Ni chati gani inaonyesha matokeo ya watoto wa miaka 15?
Hey, tazama nakala hii. Inahusu somo tatu zinazosifika kati ya watoto wa miaka 10 na wa 15.
Lo, wacha nione. Lo, elimu ya mwili iko juu katika orodha ya watoto wa miaka 10.
Elimu ya mwili bado inavuma. Ingawa nimesikia kuwa watoto wa siku hizi hutumia muda mchache kufanya spoti.
Ndiyo, na mziki ilikuja kwa nafasi ya pili.
Ndiyo, somo lililosifika kati ya miaka 15 ni historia. Ukifika umri wa 15, unakuwa na hamu ya somo tofauti kuliko wakati ambapo ulikuwa miaka 10.
Ndiyo. Lo, siasa ilichukua nafasi ya pili. Masomo ya kompyuta iko kwa cheo cha tatu, lakini haikukuwa somo ya shule tulipokuwa umri hiyo.
Hata hivyo, ni somo gani la tatu lililosifika kati ya wanafunzi wa miaka 10?
Wacha tuone. Lo, ni sanaa. Nashangaa ikiwa wanaunda vitu kutumia programu ya kompyuta hivi karibuni. Ni chati gani inaonyesha matokeo ya watoto wa miaka 15? Mwanamume na mwanamke wanaongea huku wakitazama kura ya maoni inayohusu somo wanazopenda watoto. Ni chati gani inaonyesha matokeo ya watoto wa miaka 15?
Hey, tazama nakala hii. Inahusu somo tatu zinazosifika kati ya watoto wa miaka 10 na wa 15.
Lo, wacha nione. Lo, elimu ya mwili iko juu katika orodha ya watoto wa miaka 10.
Elimu ya mwili bado inavuma. Ingawa nimesikia kuwa watoto wa siku hizi hutumia muda mchache kufanya spoti.
Ndiyo, na mziki ilikuja kwa nafasi ya pili.
Ndiyo, somo lililosifika kati ya miaka 15 ni historia. Ukifika umri wa 15, unakuwa na hamu ya somo tofauti kuliko wakati ambapo ulikuwa miaka 10.
Ndiyo. Lo, siasa ilichukua nafasi ya pili. Masomo ya kompyuta iko kwa cheo cha tatu, lakini haikukuwa somo ya shule tulipokuwa umri hiyo.
Hata hivyo, ni somo gani la tatu lililosifika kati ya wanafunzi wa miaka 10?
Wacha tuone.
Lo, ni sanaa! Nashangaa ikiwa wanaunda vitu kutumia programu ya kompyuta hivi karibuni. Televisheni inatangaza utabiri wa hali ya anga. Utabiri wa hali ya anga ya wiki ijayo ni ipi? Hii hapa ni utabiri wa hali ya anga ya wiki ijayo. Katika sehemu ya nusu ya kwanza ya wiki, siku nyingi zitakuwa na jua, ingawa pengine kutakuwa na mawingu hapa na pale. Katika sehemu ya nusu ya pili ya wiki, yamkini mawingu inadhaniwa kutandaa na kutakuwa na sehemu zitakazopata mvua. Katikati ya wiki, wakati hali ya anga itakapoanza kuvugavuga, kutakuwa na sehemu ambapo italipuka. Kipimo cha juu cha joto itakuwa sawa na ile ya wastani wa mwaka na itapanda hadi kiwango cha karibu digrii 20 katika nusu ya kwanza ya wiki. Lakini baadaye katika wiki itakuwa chini ya wastani wa mwaka na itakuwa digrii 18 kutoka kwa 15. Kipimo cha chini cha joto itaendelea kuwa digrii 7 hadi 8, ambayo ni chini kidogo kushinda ile ya kawaida. Itakuwa Jumapili ya jua kesho na itakuwa hali timilifu ya anga kwa likizo. Utabiri wa hali ya anga ya wiki ijayo ni ipi? Televisheni inatangaza utabiri wa hali ya anga. Utabiri wa hali ya anga ya wiki ijayo ni ipi? Hii hapa ni utabiri wa hali ya anga ya wiki ijayo. Katika sehemu ya nusu ya kwanza ya wiki, siku nyingi zitakuwa na jua, ingawa pengine kutakuwa na mawingu hapa na pale. Katika sehemu ya nusu ya pili ya wiki, yamkini mawingu inadhaniwa kutandaa na kutakuwa na sehemu zitakazopata mvua. Katikati ya wiki, wakati hali ya anga itakapoanza kuvugavuga, kutakuwa na sehemu ambapo italipuka. Kipimo cha juu cha joto itakuwa sawa na ile ya wastani wa mwaka na itapanda hadi kiwango cha karibu digrii 20 katika nusu ya kwanza ya wiki. Lakini baadaye katika wiki itakuwa chini ya wastani wa mwaka na itakuwa digrii 18 kutoka kwa 15. Kipimo cha chini cha joto itaendelea kuwa digrii 7 hadi 8, ambayo ni chini kidogo kushinda ile ya kawaida. Itakuwa Jumapili ya jua kesho na itakuwa hali timilifu ya anga kwa likizo. Mletaji anaongea na mpokezi. Ni nini ijayo atakayofanya mletaji? Chagua jibu lisilo sahihi.
Halo, nina uletaji wa idara ya rasilimali za binadamu na idara ya kuhesabu.
Asante, zote ziko kwenye ghorofa la 4.
Naona. Pia napaswa kuchukua kitu kutoka kwa idara ya mauzo.
Idara ya mauzo ina tawi la kwanza na la pili. Ni lipi?
Wacha tuone. Ni tawi la pili.
Idara ya mauzo ya tawi la pili liko kwenye ghorofa la pili. Kuna simu kwenye mlango. Tafadhali mpigie simu mtu unayemtafuta.
Naona. Naweza tumia lifti iliyo pale kuenda ghorofani?
Samahani, kwa sasa hiyo lifti haitoi huduma kwa ajili ya ukaguzi wa usalama. Je, unajali kutumia ngazi zilizoko pale?
La hasa. Asante sana.
Ni nini ijayo atakayofanya mletaji? Chagua jibu lisilo sahihi. Mletaji anaongea na mpokezi. Ni nini ijayo atakayofanya mletaji? Chagua jibu lisilo sahihi.
Halo, nina uletaji wa idara ya rasilimali za binadamu na idara ya kuhesabu.
Asante, zote ziko kwenye ghorofa la 4.
Naona. Pia napaswa kuchukua kitu kutoka kwa idara ya mauzo.
Idara ya mauzo ina tawi la kwanza na la pili. Ni lipi?
Wacha tuone. Ni tawi la pili.
Idara ya mauzo ya tawi la pili liko kwenye ghorofa la pili. Kuna simu kwenye mlango. Tafadhali mpigie simu mtu unayemtafuta.
Naona. Naweza tumia lifti iliyo pale kuenda ghorofani?
Samahani, kwa sasa hiyo lifti haitoi huduma kwa ajili ya ukaguzi wa usalama. Je, unajali kutumia ngazi zilizoko pale?
La hasa. Asante sana.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.
Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Swahili ebook before it's gone.